Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, uhali gani mfuatiliaji wa Shafii TV? Bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila video ambayo tunaidropisha on time. Jina langu ni Shafii the Honest, lakini sometimes you can call me Mr Updates. Na kwa sasa nimekuletea moja kati ya updates ambazo zina trend sana mtandaoni. Of course utakuwa umeshakutana nayo au labda kama haujakutana nayo basi tumeona bora tukusanue kupitia Shafii TV. Nafikiri utakuwa umekutana na video clip zikimuonesha msanii Alikiba pamoja na JayMelody, lakini wakiwa na producer Genie X66. Bana, ni noma sana. Tumeona video clip zina trend zikimuonesha Alikiba yuko serious kabisa anafanya ngoma, lakini tumeona pia JayMelody na yeye kama kuna ujio wa kolabo jipya mjini. Bana, ni noma sana. Kikubwa ni msanii Alikiba ameonekana na JayMelody wakiwa studio na Genie X66. Tunafahamu kwa Genie ni mmoja kati ya maproducer pia ambao wanafanya vizuri, lakini pia wakati huo ameonekana Vanilla yuko studio, na Vanilla alipata pia fursa ya kuweza kufanya challenge ya ngoma yake mpya ya For Me ambayo amefanya na mtu mzima Barnaba. Tunafahamu kuwa Vanilla yuko under Kings Music na akiwa na bosi wake yuko studio, lakini pia kuna mtu mzima JayMelody, kuna ongezeko la watu wakubwa by the way, kwa sababu ukipanga pia top 5 za wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa huwezi kosa kumtaja JayMelody. Kwa hiyo Vanilla baada ya kuona kuwa JayMelody pamoja na King Kiba wako pamoja, basi akaona bora wapite na challenge. Lakini kubwa huko studio kulikuwa kunafanyika ngoma ya JayMelody na Alikiba, ngoma ambayo hadi muda huu haijajulikana kuwa ni ngoma ya Alikiba au ngoma ya JayMelody, kwa sababu hata Genie alivyoulizwa kwenye exclusive interview ya kituo cha East Africa alisema kuwa of course itakuwa ni surprise na hajaruhusiwa kuongea. So JayMelody pamoja na Alikiba hawajamruhusu Genie kuongea kuhusiana na hiyo ngoma mpya ambayo inakuja, ngoma ambayo video clip imeonekana ikisambaa sana mtandaoni. Tumeona ukienda kwenye page ya Kings Music wameiweka, lakini bado hatujafahamu kuwa ni collaboration au ni remix. So hadi muda huu bado kuna siri kubwa ambayo imejificha, lakini soon ngoma itadropishwa kwa sababu hata Kings Music baada ya kuupload hii video clip kwenye Instagram page yao, design kama kwenye caption waliandika kuwa soon kutakuja bonge moja la dubwana kati ya King Kiba pamoja na JayMelody. Kwanza tupongeze kwa hii project kwa sababu tumeona JayMelody ni moja kati ya wasanii ambao hawana utimu. Alifanya Mapozi remix akiwa na Diamond Platnumz pamoja na Mr Blue, lakini this time tunaona pia anafanya ngoma na King Kiba. Hii ni kubwa sana by the way, lakini pia tumeona huu ni upendo mkubwa sana kwa JayMelody, lakini tunaona ana appreciate, lakini pia anaheshimu wakubwa wake ambao wamemtangulia kama Diamond Platnumz, Simba, lakini this time pia tumeona pia amehamia kwa King Kiba. Bana, ni kubwa lakini pia ni kali zaidi, na tutarajie bonge moja la dubwana kwa sababu tunafahamu kwa Alikiba ana uwezo mkubwa kwenye ngoma especially za kulialia, it means za mapenzi, za kuachwa au kupendwa. Lakini pia JayMelody mwenyewe sina haja ya kumzungumzia sana, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, na kama ulipata fursa ya kusikiliza albamu yake utafahamu kitu ambacho yani nakwambia, na utaprove pia kwa JayMelody na yeye ni moja kati ya wasanii wakubwa na wakali. So tutarajie bonge moja la dubwana ambalo litakuja kuchafua hali ya hewa. Bana, mimi nilikuja kukujuza kuhusiana na hiyo updates. So kama haujakutana na video clip basi unaweza kutembelea Kings Music, lakini pia ukienda kwenye Instagram ya Vanilla ameweza pia kuposti baadhi ya video clip akifanya challenge akiwa na Alikiba, lakini Genie pamoja na mtu mzima JayMelody. Big shout out kwanza kwa hii chemistry, narudia tena ni chemistry kubwa.
Lakini pia tutarajie kitu kikubwa pia, kwa sababu sio kitu kidogo kukutana mtu mzima JayMelody, King Kiba, lakini producer Jini 366. Bana, ni noma sana. Bana, mimi sina mengi sana, lakini kama una chochote ambacho unaweza pia kuongezea ambacho nimekiacha, tuandikie maoni yako kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru wale wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV Online, lakini pia mmekuwa wanafamilia wa kudumu na mnajihakikishia kuwa hampitwi na kila notification, it means taarifa ya video mpya ambayo tunakuwa tunaidropisha. Lakini pia nichukue time hii kuwakumbusha wale wote ambao bado hamja subscribe, it means ni mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaibonyeza ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time. Lakini pia baada ya kusubscribe utajihakikishia kuwa mwanafamilia wa kudumu wa Shafii TV Online na hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, TikTok, Snapchat, Thread, Twitter pamoja na Ona Sasa kama Shafii The Honest, lakini pia Shafii TV Online. Bana, mimi sina mengi sana, ngoja ni sign out muda huu till next time. So niwatakie utazamaji mwema wa video zetu ambazo zitakuwa zinaendelea kuwekwa hapa hapa kwenye Shafii TV Online. Bye bye.